Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hebu toka, hebu toka.
Mzee tuagane na jamaa. Unajua nyinyi ni wasaisi.
Unakuja Uningojee kwa nyumba tukae huko tuongee.
sasa mnatuonyesha mparo gani?
Kwa nyumba kuna kitu unachanga kwa nyumba. Hata una adabu.
Nilikuacha.
Wewe ndio ulifanya ukaacha kwa nyumba. Unaingililia nini ya tena?
Kama mtoki.
Hatutoki.
Hebu tuone. Ngoja.
Hatutoki. Wacha afanye vile atafanya.
Mbona mnakataa na nyumba ya wenyewe?
Nimekuambia kuja na evidence. Umekuja na evidence.
Na si nyinyi mnajua nyumba Najua.
Inaonyesha hii nyumba ni yenu. Tunajua imeuzwa lakini tumepeana pesa tukapewa nyumba.
Mnatoka hapa ama mtoki? Mnatoka hapa ama mnatoka hapa?
Hello guys, aseni, hope mko poa. Pia si tuko poa, tunamshukuru Mungu. Tunasema ni asante. So guys, thank you for your support. Thank you so much. Pia wenye walinicall kwa ile jani tulikuwa nayo, asante sana na Mungu aweze kuwabariki. So you can see leo hapa niko na mama. Mungu ameuliza mama kwa wapi, mama kwa aje? Ndio ile hapa. Nataka wasalimie mama. Kwaje?
Uko poa.
Uko poa. So guys, mom amekuwa akipitia a lot sana. Like mimi the same way nilikuwa nafikiria about Levyne amepotea hizo vitu zote. So sikuwezanga kuambia mom. I think mom nilikueleza after Levyne amepatikana. Ndio nikamwambia, Ndio nikasema sitaki kuambia mom juu mama ako na stress.
Ndio ulinielezea.
Juu alinipigia simu akaniambia yuko poa na hakunielezea more. Unaona? Hakunielezea more. Nilimwambia mom shida ni nini niambie. Akaniambia tu nitakwambia tu. So ndio nikasema aje? Ndio akaniita leo akaniambia Fei niko ready kukuambia. So ndio nikasema acha nifike hapa niweze kumeet, niweze kusikia kenye anataka kuniambia. Mom, uliweza kuniambia kuna kitu nataka kuniambia. So unaweza niambia?
Unajua ile siku niliogopa kukuambia juu ya mambo mingi. Sasa ndio nikasema leo wacha Nikutafute.
Unitafute.
Sasa nilikuwa nakwambia ile nyumba yangu yenye nilikuwa nayo kama huyo mzee alienda akauza.
Iliuzwa? Kwa nini sasa? Aliuza aje?
Sasa sijui vile aliuza juu nini documents mimi ndio nilikuwa nazo. Lakini nikakuja kuzitafuta sikuzipata. Ni kama sijui mtu alipitia juu akazichukua ama juu nilitafuta mpaka sasa sijai zipata.
Na ulijaribu kwenda kwa ile nyumba yako?
Niliangalia sikuipata.
Na venye unasema iliuzwa, ulienda ukapata watu waliuziwa ama ikwaje?
Kuna watu wenye wameuziwa hapo.
Ulienda huko?
Nilienda huko mara ya kwanza. Kanifukuza.
Wakakwambia nyumba ni yao?
Kaniambia nyumba ni yao. Sasa mimi nikashindwa nyumba ni yao aje. Sikuenda kuwaulizia, nikasema acha tu ninyamaze, nikutafute. Ndio sasa tuende na haya.
So sasa yeye alichukua. Kwa hivyo ni kama tuseme ni kama alituma watu juu uliniambia unafunganga nyumba.
Nafunganga kila mahali.
Juu ni kama
sasa sijui alituma watu wakapitia hapo juu, hata sielewi ama ni kama dawa aliweka, mimi hata sielewi. Sijui vile hizo nini zilienda.
Nasema umekuwa wapi hizo siku zote? Juu hata mimi nikiongea na wewe najua mimi nilishangaa nikashangaa mama nikikupigia umenyamaza. Unaniambia tu niko tu sawa utaniambia. So mimi nikashangaa mbona mama hataki kuniambia?
Unajua nilishindwa kukuelezea. Nikaona nitakuweka stress.
Juu unaona sasa hata mimi the same thing sikukwambia mambo ya Levyne. Unaona vile ulinipigia siku akaniambia aje niko na stress. Mimi nikasema nilikuwa nikwambia mambo ya Levyne, nikasema acha niwache. Juu nikikwambia nitakuongeza pia stress zingine kama mzazi na venye unapenda mtoto wako utaanza tena kufikiria sana. Na mama umekuwa wapi hizo siku?
Nilikuwa tu kwa jirani.
Ukikaa huko? We?
Sasa ningeenda wapi? Juu nilienda hapo wakanifukuza na nikashindwa kukuambia, nikasema siwezi kuongezea stress. Sasa ndio niliona leo nikuje nikuambie tuende huko.
Na umeongea na nini Baba Levyne tangu hiyo si tangu nyumba yako iende vitu kama hizo umeongea na wao?
Hatujaongea na wao.
Ujiongea naye?
Hapana.
Hata na like kumpigia simu?
Sijawahi mpigia.
We. So
sasa vile nilienda nikapata watu wengine ndani, nilishindwa mahali pa kuanzia. Kanyamaza tu.
Ulijaribu?
Nilienda wakanifukuza, sasa ningefanya nini? Wakaniambia nyumba ni yao, nikawauliza nyumba ni yenu aje? Wakaniambia nyumba ni yetu. Sasa mimi sikuenda kuwauliza mambo mengi.
Ulijaribu kuwa nini? Kuambia wakupee document hizo vitu kama hizo ama kuambia?
Sikuwaambia. Sasa si nilisema tuende na wewe kwanza ndio tuulizie hizo vitu.
Juu sasa unajua
Juu mimi peke yangu singeweza kuulizia.
Juu wewe peke yako unajua kama wanasema muuziwa nyumba na uwezi jua. Juu mimi nakumbuka si alikuwa anakuambia eti muuze alipe madeni. Muuze
Nikamkataza nikamwambia simpatii documents. Sasa sijui aliuza aje, aliuza bila hata si
na watu Nauliza mam, na watu wa madeni wenye mko na wao wako aje hao watu?
nashinda kunisumbua sumbua tu.
Eh?
Nashinda kunipiga pigia masimu.
We, wanakuongezea stress. Wewe na saizi nyumba yote imeenda.
Nyumba imeenda sasa sijui nitafanya aje.
We. So I think kitu poa kabisa kitu tutafanya mam ni tutoke hapa, tutatoka hapa tuende mpaka huko tuweze kuconfirm.
Tuende mpaka huko ama
Tuende tuone hao watu na tuende tuone hao watu at least tukiwa hapa tutawauliza tu maswali, tuambie tuko hapa tunataka kujua nyumba uliuziwa na nani na hizo madocuments zote mzilete.
na tunaweza enda peke yetu ama tutafute watu.
Eh?
Tunaweza enda peke yetu ama tutafute mtu.
Tunaweza enda peke yetu mam, si hawezi leta furugu, si nani director yako.
Na wakileta furuga hapo.
Director yako, na hata tukienda peke yetu tunaweza nini, tunaweza pigia kina Levyne wakuje lakini wasiingie ndani, wako tu hapa karibu na sisi hapa kando, like mahali tu wakitungojea.
Wasimame tu.
Tuambie tu in case of anything, ukiona tu nimekuflash hivi, we ikingieni ndani mjue venye kuko. Juu si hata si wenyewe tunaenda tu huko ile kuconfirm.
Lakini si utamuelezea kwanza ajue vile kuko.
Aya, nitamuelezea. Juu mimi unaona mimi tu nilimpigia venye hiyo siku tulimpata, acha nikuelezee. Venye tulimpata hiyo siku, niliweza enda tukaenda kwanza nikampeleka hosi kidogo juu alikuwa na maumivu. Akarudi kwa nyumba akakaa kidogo. Sasa ndio nikaweza kumueleza, nikamwambia mama alinipigia na akaniambia ako na stress. Nikakuuliza nini mbaya, ukaniambia utaniambia tu. Sasa venye nilimueleza hivyo akaniambia aje, fanya aje meet na mom uweze kujua shida iko wapi ama umuite hapa kwa nyumba. Nikamwambia sijui kama mama atafika huku juu ana nini ngumu kwa sana sana kuja huku. So juu mama anakuanga ameshikana sana. So acha tuone kama atafika. So ndio mama ukaniambia niweze kukuja huku penye unaishi, hii side zenye unaishi, unaona?
Hebu tuendeni tuone basi. Ama ningeambia Levyne kwanza.
Itabidi tuende tu confirm.
Nimpigia nimwambie.
Haina shida, tukienda tukifika hata hapo kwa gate tutampigia simu niweze kumwambia uweze kukuja. Ama mama uko na simu yako hapa?
Simu sina.
Director uko na simu? Unaweza nisaidia kidogo niweze kupiga.
Mimi sina simu.
Si ni sawa, acha tuweze kumpigia, tuweze kumwambia aje. Tuweze
Haki huyu mzee anaongezea watu ma stress juu ya ma stress zingine.
haki, na si vizuri. Yeye ameuza shamba, ameuza nyumba ya, aliuza ya ushago, hii nyingine tena anauza.
Sasa anauza nini nyumba, anataka watu waende wapi?
Hiyo si vizuri. Na si vizuri venye anafanya. So
Sasa anataka niende wapi?
guys, sasa tuweze kupigia Levyne. Sasa iko wapi hiyo namba? Tuweze kupigia, anakuongezea stress na si vizuri sana. Anafeel hata akuache upumue. Juu mbona sasa auze nyumba?
Aliuza pesa akapeleka wapi? Mimi sijaiona hata shilingi.
Juu unajua sasa juu wewe unasema like hamjakuwa mkiongea na ile sana. So unaona yeye hata akiuza shamba afeel kama ni kitu. Juu hata anaweza pata alituma akina nani hao waweze.
Huwezi jua sasa juu huwezi jua watu wenye walituma wakaingia hapa kwa nyumba.
Hiyo ndio shida. Juu kama ulikuwa umefunga milango.
Ama ni madawa alitumia, siwezi elewa mimi.
Kama ulikuwa umefunga milango zote, unajua sasa mimi sasa niache milango kama nimefunga na nipate vitu zangu hakuna, obviously nitashtuka.
Ama alikuwa anajua penye nimeziweka.
Hello, mambo? Mambo. Nakwambia, okay, nilipatana na mom.
Eh?
Nilipatana na mom, nilienda kumeet mom.
Eh?
So alianza kuniambia ile nyumba yake iliuzwa.
Mm.
So ananiambia tuende tu confirm, but anasema aje
Eh.
in case ikiweza tokea vurugu juu anasema mnaweza tukujia juu yeye anasema anaogopa ile juu mwenye ameuziwa huko alienda akamfukuza mara ya kwanza.
Daktari alikuwa ameniambia anakuja kupatana nyinyi.
Oh.
Amepatana nyinyi?
Bado sema akifika atanipigia.
Haina shida. Mkiwa na daktari msio na wasiwasi wowote, atawasaidia.
Oh. Kwa hivyo oh, sawa basi.
Sawa. Eh, kwa nao ni kwa mbali sana lakini kama daktari yupo, msiwe na wasiwasi. Daktari ni mdo mambo yote.
Sawa basi. Haya.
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 Kwa hivyo alikuwa ameshaambia daktari.
Naona so I think director tunaweza enda sasa.
Mam, tunaweza enda. Ni huku. Tuweze kuenda at least. Sasa unasikia kama daktari alisema atafika hapo na unajua sasa Unajua akishafika hivi, akipata simu yangu iko I think mteja, ni mimi atapigia, ni yeye atapigia director aweze kuniambia, aweze kutuambia kama ameshafika.
Kwa hivyo hata tukienda tusiogope. Hebu tuende tuone kama tunaweza wapata hapo ndani ya watu. Juu wakati nilienda ni mama alikuwa, si mbaba.
We. So ulienda ukapata mama.
Ni mama alikuwa.
Ukamuuliza, ulimuuliza ama?
Nilimuuliza ako aje kwa hiyo nyumba, akaniambia nisimuulize maswali mingi, nyumba alikuwa ameshauzia. Kamuuliza na nani? Kaniambia sifai kujua mwenye alimuuzia.
Akakujibu vibaya na ni nyumba yako. Na kwani alimuuzia na vitu zote ziko kwa hiyo nyumba, viti, meza, TV.
Kila kitu, kila kitu.
Na mama venye uko na vitu smart kwa hiyo nyumba.
Aliuza kila kitu.
We? Sasa mbona auze nyumba yenye umetolea jasho yako? Nyumba hata si nyumba vitu najua vitu mingi za nyumba si mwanamke ndio ununua, kama hata kama amenunua viti hizo zingine za jikoni, mama mimi sina kupatangu nasema hii kuka inakaa smart, acha niichukue. Sasa yeye amechukua hizo vitu zote, amemuuzia pamoja hizo vitu zote.
Aliuza nyumba yote, kila kitu.
Mpaka vitanda.
Kila kitu.
Na sasa
Hata manguo zenye zilikuwa hapo zote.
hata wakuruhusu hata uchukue, hata uingie ndani, hata
Alafu alinifukuzia kwa mlango. Hata sikuingia.
Sasa mbona wakuhangaishe?
Hata sikuingia ndani.
Mbona mzee akuhangaishe? Ako sawa kweli, lakini unajua sasa, unajua
Mimi hata sijaiongea na yeye, sijui kama ako uhai ama alitorokanga, sijawahi muona.
mama tumekuwa tukimhurumia ile sana. Unaona?
Tunaona hata pesa za wenyewe, madeni, madeni.
Amekuachia.
Ameniachia, hata sijui penye ako saa hii ama alitoroka akaenda wapi.
Imagine. Unaona sasa venye umekuwa ukimhurumia hadi amepata ile kiburi. Umekuwa ukimpea hiyo nini, amepata kiburi kabisa.
Hebu tuende tuone kama tutampata.
Sasa twende tuweze kufika ndio tuone.
Sijui kama wako ndani, lakini tunaweza wapata.
Tuseme tu, unajua tuwezi jua, lakini ile kitu tunaomba Mungu tuwapate, si ndio?
Saa hizi ni masaa ya jioni. Mtu anaweza kosa kukua, labda tuseme kama anaendanga kazi ndio tunaweza mkosa.
Eh. Oh. Lakini tuombe tu Mungu tumpate.
Lakini kama ako
Najua ndio kitu mzuri. Unaona try tukienda tumpate itakuwa the best option. Tukienda tumpate itakuwa vizuri sana. Twende tu tuende tuendelee kwenda. Tuombe Mungu tuweze kuwapa.
Kwa karibu kufika.
Oh, tuko karibu? Haya. Najua huku kukuja nimekawia. Ni kitambo.
Karibu kufika.
Ni kitambo. Kitu nakumbuka tu ilikuwa gate ya black. Gate ya black.
Ya black kama ni
Iko na black na iko na green. Eh, si ndo nakwambia nimekawia kukuja lakini nakumbuka. Nakumbuka hata color. Ndio hakuna venye mama utatoa jasho, ujenge, uamua tu save pesa alafu tena mtu auze nyumba na auze na kila kitu yako. Hiyo si vizuri.
Na kuambi anauza na hata sijui penye hapo saa hii mimi.
Na akuambii. Haujui?
Sijaiongea na yeye. Najua mimi nilishikwa na mahasira.
Oh.